Wapendwa familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Jubilei 2025, mahujaji wa matumaini. Maneno machache sana. Kwanza naomba nisahihishe. Askofu Musomba sio askofu mteule. Tayari ni askofu. Anapewa jimbo teule. Kwa hiyo hilo mliweke kichwani. Jambo la pili, Baba Musomba, nakushukuru sana kwa uwepo wako na uwajibikaji wako kama askofu msaidizi ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa niaba ya wana Dar es Salaam wote nasema kwako asante sana na Mungu akurudishie mara mia. Jambo la pili, kila laheri. Kila laheri katika jimbo jipya la Bagamoyo ambalo lakini ni jimbo zito. Uzito wa Bagamoyo unatokana na mambo yafuatayo. Bagamoyo ni kitovu cha imani Kanisa Katoliki Tanzania bara. Kwa hiyo Bagamoyo ambaye anazaliwa leo kwa kweli ni mzazi wetu wote. Hongera kwa kuwa mzazi wetu. Lakini pia jimbo la Bagamoyo linatofautiana sana na majimbo mengi yaliyokwisha anzishwa. Mimi nafahamu majimbo yaliyoanzishwa yakiwa na parokia 7, 8, zikizidi 10. Basi na askofu anashughulika, anahangaika, anatoka jasho kwa parokia 7, 8. Wewe practically unaanza na parokia 30 zikiwemo 27 parokia kamili na teule 3. Hongera kwa kuzaa jitu. Ninaamini kwamba ukweli wa ukubwa wa jimbo lako unapoanza kufanya nalo kazi uwe faraja kwako, ukubidishe na kwa haraka ujenge jimbo imara kuliko majimbo mengi yaliyokutangulia. Najua kwamba kutoka Dar es Salaam nina hakika unaondoka na mapadre 30 na brother mmoja. Hao mapadre 30 ni mchanganyiko wa mapadre wa jimbo na mapadre wa mashirika mbalimbali. Hiyo ni nguvu kazi. Lakini mapadre wapendwa mnaoenda kuunda jimbo la Bagamoyo, naomba mpeleke tunu zilizo bora. Naomba muwe mhimili wa jimbo jipya, siende kuwa vilaza. Naomba muwe wachakarikaji, muwe wabunifu, muwe wapenda kanisa, muwe wenye kuthubutu. Msiruhusu goigoi. Thubutuni kufanya kitu, thubutuni kujituma, thubutuni kulijenga kanisa, thubutuni kushirikiana kwa dhati na askofu wenu. Sasa ninyi kwa kuwa mmetoka naye huku, mnamuelewa na yeye anawaelewa.
Shikamaneni. Na wale mnaowakuta kule pia shikamaneni nao. Msiunde kambi mbili. Kumbukeni kwamba kanisa ni moja, takatifu, Katoliki la mitume. Nanyi ni mashahidi wa Kristu ndani ya kanisa hilo moja takatifu Katoliki la mitume. Narudia tena kusema tunawaombea, tutawafuatilia kwa karibu, sio kwa unoko. Tutawafuatilia kwa karibu kwa nia zilizo njema. Na kama mkiona changamoto, msiogope kutushirikisha. Ila naomba msilaze damu mkasema tuna baba mkubwa tutakimbilia kwake. Baba, nakukaribisha, lakini jikite pale kwako. Bagamoyo ni nyumbani kwako, tunaomba upafanye kweli pawe nyumbani. Maaskofu wote watakao kuja baada yako watambue kwamba kulikuwa na askofu wa kwanza wa Bagamoyo ambaye ametoka jasho, amepigana bila kujibakiza, akaliwekea jimbo mihimili ambayo ni stahiki. Mungu akubariki, akulinde na akufanikishe. Maneno mengine ya ziada nitayasema kule kwenye viwanja vya Cardinal Adams. Asante sana Baba Askofu, karibu daima, najisikie nyumbani. Na ninyi nyote mliojitokeza, asanteni kwa kuienzi siku ya leo, kwa kukubali kujitokeza kwa wingi hivi kumwonyesha upendo wenu askofu wetu. Mungu awabariki.